Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na uchambuzi wa kitabu cha Yakobo ama waraka wa Yakobo. Leo tunaanza mlango ule wa 4, na yako mambo kadha wa kadha kuangalia, na tutaangalia tutakavyokwenda. Muda utaturuhusu kama tunaweza kumaliza, tukatumia siku mbili tatu tukamaliza, tukaingia na ule mlango wa 5 tukamaliza, ili tuende kwenye somo jingine, sawa. Kama tukishindwa basi tutakwenda hivyo tutakavyokwenda. Nikukumbushe tu kwamba mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, lakini pia kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp, unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge nao ukaunganishwa. Namba ni 0789500242. 0789500242. Baada ya kusema hayo basi napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe unanisikiliza, ili uweze, kwa sababu ya kuhamasisha wengine na wewe mwenyewe kusikiliza. Nasema asante sana. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao unafanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Na mwisho ninatoa shukrani za dhati kwako kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umekuwa ukichangia gharama za kupeleka Injili kwa njia ya redio, na kwa sababu hiyo unasababisha watu wengi zaidi kufikiwa, mamia kwa maelfu ya watu maisha yao kubadilika. Kwa hiyo nasema asante sana sana. Kama unasikiliza kwa mara ya kwanza, nakukaribisha katika mafundisho ya Kristo. Hapa tunafundisha kufikiri kama Kristo. Tunaangalia mambo na kuyapima kupitia kazi kamilifu ya msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na kwa maana hiyo, ukisikia kitu kwa tofauti kidogo, jua tu ni kwa sababu ya huo kwamba tunatilia mkazo, tunathamini kazi ya msalaba ya Yesu Kristo. Na kwa maana hiyo hatuzungumzi wala kufanya maamuzi nje ya kile ambacho Yesu Kristo amefanya kupitia katika kazi yake ya msalaba. Baada ya kusema hayo basi, tuendelee na somo letu moja kwa moja. Tuko kwenye Yakobo mlango wa 4, na tunaanza mstari ule wa kwanza. Anasema vita vyatoka wapi na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si huku katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu? Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Kwanza ni pause mpaka hapo, mstari ule wa kwanza mpaka wa tatu. Kwa hiyo tunaona Yakobo anazungumza kwa lugha ya ukali kidogo, anazungumza kwa lugha ngumu kidogo. Sasa of course hatujui sana hawa jamaa walikuwa wamemkosea nini ama wamekosea wapi, lakini tunaona analeta mawazo ya kile alichokizungumza katika sura ya kwanza na kile alichokizungumza katika sura ya tatu, alafu anachanganya hayo mawazo mawili, na kwa maana hiyo anajaribu kuzungumzia jambo lililoko mbele. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ungeweza kusema kwamba hapa ni kama vile anaenda kwenye kilele cha maonyo na maelekezo yake. Actually ukiendelea hata kusoma kule mbele kama ambao tutaona pia swala la imani ambalo alikuwa amelizungumzia katika mlango wa kwanza na mlango wa pili pia linarudi kujitokeza katika sehemu hii ya mlango wa 4. Kumbuka zamani wakati wanaandika, kwa mfano kama waraka wa Yakobo, na of course nyaraka zote na seme, ngoja niweke hivi, Biblia ilivyokuwa imeandikwa mwanzo ilikuwa haina milango wala mistari. Ilikuwa ni kama lishuka limoja tu hivi limeandikwa. Kwa hiyo wataalam wakaamua kutuwekea milango ama sura pamoja na mistari kwa ajili ya kutusaidia kurahisisha kazi ya kusoma na kwa ajili ya kurahisisha kazi ya kumbukumbu. Lakini kimsingi ungepata kile kilichokuwa kimeandikwa mwanzo kilikuwa kimeandikwa kwa hakuna milango. Kwa hiyo ilikuwa ni story moja inaendelea. Kwa hiyo umeanza mlango wa kwanza, kwa hiyo ameanza kuandika, amegonga vitu fulani, alafu tena anakuja anaanza kurudia na kukazia mambo fulani fulani ambayo alikuwa ameyazungumza huko nyuma. Kwa hiyo hapa anawaambia hawa jamaa Anasema vita vyatoka wapi na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zinazofanya vita katika viungo vyenu? Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Sasa anazungumzia habari ya tamaa, anazungumzia habari ya wivu, anazungumzia habari ya maombi. Tunafahamu katika mlango wa kwanza alizungumzia habari ya maombi, ukisoma mstari ule wa 5 mpaka wa 8, lakini pia akazungumzia habari ya kujaribiwa katika tamaa, maana katika mlango ule wa kwanza mstari ule wa 12 ukiendelea pale mbele. Alafu katika mlango wa 3 kuanzia mstari ule wa 13 ukienda mpaka kwenye mstari wa 16 akazungumzia habari ya wivu na ugomvi. Wivu wenye uchungu ama ugomvi ama kutafuta mambo yenu wenyewe kwa sababu binafsi. Kwa vitu vyote unaona anavichanganya. Sasa nataka twende taratibu, tugonge kimoja kimoja afu mambo yakae sawa. Kwa hiyo anasema vita vyatoka wapi na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu. Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Okay, tena taratibu. Kumbuka kwenye mlango wa 4, kitu cha kwanza anasema kwamba mapigano na vita na ugomvi na mafarakano yaliyoko katikati yenu yanatokana na tamaa zinazofanya kazi katika viungo vyenu. Kwa hiyo anasema hizo tofauti, hivyo vijikundi vilivyoko kwenye kusanyiko lenu, vijikundi ambao kikundi kimoja kinamsema kikundi kingine, watu hawa wanawasema watu wale, anasema hiyo inasababishwa na tamaa, ni tamaa zinazowaka katika viungo vyenu. Na huu ugonjwa upo sana kwenye makanisa. Huu ugonjwa uko sana kwenye huduma, kwamba una kikundi kimoja cha watu kinajaribu kusema kikundi kingine cha watu, kuna mtu huyu amemwonea wivu yule, then kwa sababu na mara nyingi wivu na naweka vizuri hapa, wivu unazaliwa na nini? Wivu mara nyingi unazaliwa na tamaa. Wivu unazaliwa na tamaa, sio kitu kingine. Kwa sababu mtu anamuona mwingine ana kitu kizuri, alafu anatamani hicho kitu kizuri kingekuwa cha kwake, kwa kuwa yeye hawezi kukipata, kwa wivu unanyanyuka ndani mwake, na kwa maana hiyo sasa anaanza masengenyo, anaanza maneno, anaanza kutengeneza zengwe. Sasa haya mambo sio mageni. Kwa mfano, nitazungumza vitu kadhaa hapa, alafu tutarudi kwenye neno tutaangalia, lakini nitoe mifano michache. Sijui kama mmewahi kusikia okay. Ngoja nizungumzie pokeo moja ambalo limejaa haswa kwenye makanisa yanayoitwa ya kiroho, haswa kwenye vikundi ambao wanaona kwamba wao ni warohoni sana. Kuna kitu kinaitwa agent wa shetani, wakala wa ibilisi. Wanasema yule ni agent, yule ni agent, yule ni agent, yule ni agent. Kuna makanisa chungu mzima yameharibiwa kwa sababu ya haya mafundisho potofu na hii dhana potofu ya agent. Sasa unisikilize vizuri. Sisemi kwamba mawakala wa ibilisi hawapo ndani ya makanisa, wapo. Hata wewe unayemsikiliza huyo mpendwa anayekuambia huyo mpendwa mwingine ni wakala wa ibilisi, alafu ukachukua hatua kwa sababu ya umbea ulioletewa, wewe mchungaji, wewe mtume, wewe nabii, wewe kiongozi, wewe mwenyewe unakuwa ni agent. Kwa sababu hujatafuta kusikia kutoka kwa Roho wa Mungu, umetafuta kusikia umbea kutoka kwa mwanadamu mwingine, na umbea hautoki kwa Mungu, umbea unatoka kwa ibilisi. Kwa hiyo wewe kiongozi ukifanya maamuzi kwa msingi huo, kwa sababu umeambiwa na mwingine, wewe mwenyewe automatically unakuwa ni wakala wa ibilisi. Sasa uhalali wa wewe kumfukuza mwingine unaupata wapi wakati na wewe pia unafanya mambo hayo hayo? Najua ni lugha ngumu na wengi hawataki kusikia. Sasa ngoja nikuelezee kitu. Nakumbuka wakati naanza habari ya huduma mwaka 2010. Bwana Yesu alizungumza na mimi wazi kabisa kupitia kwenye Mathayo 13. Kama unakumbuka, alitoa mfano wa mtu ameenda kondeni akapanda ngano, alafu akaja adui yake usiku akapanda magugu. Alafu wafanyakazi wake wakaja akamwambia kwamba je, hukupanda ngano? Akasema ndio. Mbona sasa kuna magugu? Akasema adui yangu amekuja kupanda magugu. Wakamuuliza, unataka tukang'oe magugu? Akasema hapana, yaacheni magugu. Manake mkiangoa sasa hivi mtangoa pamoja na ngano. Yaacheni yote pamoja, wakati wa mavuno Tutatenganisha magugu yataenda kutupwa kwenye moto, alafu ngano itaingia kwenye ghala. Kwa hiyo Bwana Yesu akaniambiaga wazi kabisa, na of course kusoma na tafsiri kuanzia ule mstari nadhani kama 36 pale, Mathayo 13:36 na kuendelea. Kwa hiyo akaniambia, nimekuita kwenye huduma, nimekuita uongoze kwenye kanisa, na kwenye huduma watakuwepo watu ambao ni wa kwangu na wataletwa watu ambao ni ibilisi. Ibilisi atakuja kupanda watu wake katikati yenu. Akaniambia usiwaondoe wale ambao ni wa ibilisi. Utakaposema unaanza kuwangoa, kitakachotokea ni kwamba utasababisha na watu wengine wema ambao ni wa kwangu nao waondoke. Kwa hiyo nikamwambia nifanyeje? Akasema waache wote. Sio jukumu lako kuamua nani atoke nani abakie. Wewe waongoze wote. Na mimi yeye Bwana Yesu, kama nitaona kuna umuhimu wa kumnyofoa huyu mtu ambaye analeta madhara, shida kwenye kanisa, nitamnyofoa. Lakini usizunguke kwenye kanisa unatafuta nani ni agent, nani ni wakala wa ibilisi, nani anasababisha kanisa lisikue, nani anasababisha kanisa liwe dogo. No, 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 no. Anasema usifanye hivyo. Wewe waache wote wawili, wewe endelea kufundisha neno, wewe endelea kusimama katika kweli, na siku zinavyokwenda maana yake ni kwamba kama mimi mwenyewe Yesu Kristo mwenye kazi nitaona kuna umuhimu wa kumuondoa mtu, nitamuondoa. Vinginevyo waache wote mpaka wakati wa mavuno. Na ndio maana saa nyingine sehemu nazoziongoza watu wanapata shida na mimi. Wanasema mbona fulani anafanya mambo yanaonekana ni mabaya kabisa, mbona fulani anafanya kitu hichi, mbona kibaya, mbona mwalimu uingili, mbona mwalimu uingili. Ni kwa sababu kitu cha kwanza, Mungu ni mkubwa kuliko upumbavu wa huyo mtu. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza. Kwa sababu kuna Wakristo wengine wanajidanganya kwamba kwa sababu ya neema ya Mungu, kwa sababu mimi ni mwenye haki, nimepata haki kwa imani, kwa hiyo naweza nikaishi kama ibilisi. Hiyo kitu cha kwanza inakuonyesha kwamba wewe unafunza kichwani, huna akili timamu. Ungekuwa una akili timamu, ungethamini damu ya Yesu Kristo, ungethamini sadaka ya Yesu Kristo, na kwa maana hiyo, kwa sababu ya pendo lako kwake, ungehakikisha kwamba maisha yako yanamheshimu Yesu Kristo na maisha yako yanadhihirisha kwamba Yesu Kristo ni mwenye haki na ni mtakatifu. Sababu kwamba maisha yako yanamfanania ibilisi zaidi, sababu kwamba unafanya kazi zinazomfanania ibilisi zaidi kuliko kumfanania Yesu Kristo, inaonyesha kwamba wewe umefilisika kiroho, wewe una kwashakoo ya kiroho, na zaidi ya yote una utapiamlo wa ufunuo. Sio unanielewa ninachokizungumza. Na kwa maana hiyo watu wa namna hiyo hatuhangaiki nao. Si kazi yetu ni kufundisha kweli, tunasoma katika kweli. Na kwa maana hiyo unaamini kwamba Yesu Kristo ni mkubwa kuliko. Otherwise ukianza kama kiongozi ukaanza kutafuta nani ni agent, unafungua mlango wa kikundi kimoja kwa sababu wana wivu dhidi ya kikundi kingine, na huu wivu umezaliwa kwa sababu ya tamaa walizonazo. Nini? Unakuta wanatamani nafasi walionayo wengine. Na kwa kuwa wanatamani nafasi walionayo wengine, wanaanza kupitisha maneno. Ili nini? Ili wale wengine waondolewe kwenye ile nafasi na wao wachukue. Ndicho ambacho Yakobo anakizungumza hapa. Kwa hiyo akaniambia waachage. Kwa hiyo tangu wakati huo nimerelax. Wewe ukiniletea agent, nitamchapa ufunuo wa neno kiasi kwamba mpaka akirudi kwa ibilisi, ibilisi anamfukuza kazi. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ndio dawa. Kwamba tunakupiga ufunuo, tunakupiga neno la Mungu, tunakuchapa neno la Mungu, tunalitumbukiza ndani ya moyo wako, tunatumbukiza ndani ya ufahamu wako, mpaka ukifika kwa ibilisi aliyekutuma anakuuliza, ehe, wewe niliyekutuma kwa Huruma Gadi vipi? Unasema kwamba hakika nilienda kwa Huruma Gadi kufanya kazi ibilisi kama ulivyonituma, lakini hali ilikuwa ni ngumu, lakini namshukuru Mungu na yaweza yote katika Kristo anitiaye nguvu. Si unaanza kukoti mistari kwa ibilisi, then anasema huyu ameshaharibika, hatufai, ondoka. Lakini habari ya kunyofoana, unafungua mlango wa matatizo. Na watumishi mnisikilize, nazungumza na ninyi. Wengi mmeharibu makanisa yenu, wengi mmeharibu huduma zenu kwa sababu ya huu ujinga wa kusema fulani ni agent, fulani ni agent, fulani ni agent. Kama kanisa lako limekwama halikui, halikui sio kwa sababu kuna matatizo yanayotokea nje. Kanisa lako limekwama halikui kwa sababu moja, ama kwa sababu ya kusudi la Mungu, Mungu ndivyo alivyokusudia hiyo kazi iende, au mbili ni kwa sababu ya ufahamu wako kutokuwa sahihi ndani mwako, ni kwa sababu ya kutokuamini kwako ndani mwako, ni kwa sababu unaamini vibaya. Na kwa kuwa unaamini vibaya ndio maana kanisa halikui. Na unasema, unaweza kusema mimi naamini vibaya. Ya, uthibitisho mmoja wapo kwamba unaamini vibaya ni sababu kwamba unaamini kuna agent katikati ya huduma yako anazuia huduma yako isikue. Unaona hilo tayari ni tatizo. Sababu kwamba unaamini kuna agent anazuia huduma yako isikue, tayari inaonyesha kwamba wewe kufikiri kwako ni kubovu na kuamini kwako ni kubovu.
Kwa nini? Kwa sababu kwenye akili yako wewe unadhania kwamba wewe ndo unalojenga kanisa, wakati kwenye Mathayo 16 mstari wa 13 mpaka 19 Bwana Yesu anasema mimi mwenyewe ndio nayejenga kanisa langu na milango ya kuzimu haiwezi kulishinda. Kwa kama Yesu Kristo ndio anayejenga hiyo huduma, Yesu Kristo ndio anajenga hilo kanisa, na Yesu Kristo anasema milango ya kuzimu haiwezi kushinda hiyo kanisa, then wewe kwa nini uanze kuona kwamba kuna agent wa ibilisi aliyotoka kuzimu anaweza akasimamisha kazi ya Mungu? Hiyo tayari sababu kwamba unafikiri hivyo inakuonyesha kwamba wewe umefilisika kiroho, una utapiamlo wa nini, wa ufunuo, na ndio maana kanisa lako limekwama. Ndio maana hiyo kazi ya Mungu ambayo amekupa imekwama kwa sababu unaamini vibaya. Inakuja kuja. Kwa hiyo kwa nini nimepiga kaa mbili? Makanisa mengi sana, huduma nyingi sana, maisha ya watu wengi sana yameharibiwa kwa sababu ya haka kamchezo kanaitwa fulani ni agent, fulani ni agent, fulani ni agent. Hamna kitu kibaya kama hicho. Sasa maagent wapo, Yesu wapo. Kama vile ambavyo wakati wewe unanisikiliza unavyoongea umbea dhidi ya mwingine, wewe unakuwa ni agent wa ibilisi. Kwa hiyo tukufukuze. Kama vile ambavyo wewe unaetega sikio kusikiliza umbea, wewe ni agent wa ibilisi, kwa hiyo tukufukuze. Sasa unajua hivi vitu hivi. Kwa hiyo navisema tu, kwa hiyo ndicho ambacho Yakobo anasema. Kwa hiyo Yakobo anatueleza nini? Ngoja turudi kwenye neno bwana. Nadhani aliyetakiwa kusikia amesikia, alitakiwa kuelewa ameelewa. Kwa hiyo anasema vita vyatoka wapi? Na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Anasema si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu. Kwa hiyo anasema tamaa ndio chanzo. Sasa turudi kwenye mlango ule wa kwanza. Turudi kwenye mlango ule wa kwanza, anasema mstari ule wa 10 na ngapi? Yakobo mlango wa kwanza, twende mstari wa 12 nadhani. Anasema hivi: heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaidia wampendao. Mstari wa 13 anasema mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. 14 anasema lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Anasema alafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti. Kwa hiyo anasema kila mtu, ule mstari wa 14, lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe huku akivutwa na kudanganywa. Kwa hiyo anasema tamaa ndio zinazosababisha magomvi na mapigano katikati yenu. Ndicho anachosema Yakobo. Sasa hizi tamaa zinatokea wapi? Twende kwenye Yohana 8. Twende kwenye Yohana 8. Yohana mlango wa 8 na mstari ule wa ngapi? Mstari wa 44. Anasema hivi, haleluya. Anasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo uongo. Kwa hiyo anasema tamaa za baba yenu ndizo mnazopenda kuzifanya. Umeiona hiyo? Sasa tukiwa na hayo kichwani, turudi kule kwenye Yakobo 4 tena. Alafu tutaweka mambo vizuri. Yakobo 4 mstari wa kwanza tena. Haleluya. Yakobo 4 mstari wa kwanza anasema vita vyatoka wapi na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu. Kwa hiyo hizi tamaa zimetoka hapa? Anasema tamaa za baba yenu Ibilisi. Kwa hiyo ina maana hizi tamaa ambazo zimetoka kwa Ibilisi ndio zinasababisha nini? Vita pamoja na mapigano katikati ya watakatifu. Alafu anasema mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Kwa hiyo anasema mnatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu. Sasa kumbuka anaanza kuleta mawazo aliyozungumza katika Yakobo mlango wa 3, kwamba anasema ule labda tena tukasome pale, turudi mlango wa 3 tena. Sio kwanza ule mstari wa 13 mpaka 15. Anasema hivi. Anasema ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu, na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri katika upole wa hekima. Lakini mkiwa na wivu Wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu. Umesikia? Mkiwa na wivu na uchungu wenye ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli. Sasa kumbuka, Ibilisi anasema tamaa za baba yenu Ibilisi ndizo mpendazo kuzifanya. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo. Unasikia hiyo? Asemapo uongo husema yaliyo yake. Kwa hiyo unaweza ukaona moja kwa moja huu mstari wa 14 anasema, lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli. Kwa hiyo inakuonyesha moja kwa moja tamaa iliyotoka kwa Ibilisi ndio nini? Ndio inayosababisha wivu wenye uchungu na ugomvi ndani ya watu. Na kwa maana hiyo inawasababisha waanze kusema uongo, maneno ya kusengenya na kuchafua wengine. Na kwa sababu hiyo inawaingiza katika hali ya nini? Ya kuwa wauaji, kama ambavyo Ibilisi ni muuaji. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza. Kumbuka hata kwenye Yohana 4:44 Bwana Yesu anapowaambia wale Wayahudi waliomwamini kwamba ninyi wa baba yenu Ibilisi, alikuwa anazungumza na watu wanaomwamini, hakuwa anazungumza na watu ambao hawamwamini. Kwa hiyo ina maana iko wale mimi na wewe leo hii ndani ya kanisa tunaweza tukajisahau, tukaanza kufanyia kazi maneno ya Ibilisi, na nikianza kufanyia kazi maneno ya Ibilisi automatically kwa muda huo namruhusu Ibilisi kuwa baba yangu. Sijui kama unaipata hapa. Kwa hiyo angalia mstari anasema, lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli. Anasema hekima hiyo sio ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya dunia, ya tabia ya kibinadamu na shetani. Maana hapo palipo na wivu na ugomvi ndipo palipo na machafuko na kila tendo baya, ama na kila kazi mbaya. Kwa hiyo anasema hizo vurugu zinazoendelea katikati yenu ni vurugu ambazo zimezaliwa na tamaa. Na hii tamaa inatoka kwa baba yenu Ibilisi. Kwa nini? Kwa sababu mmeruhusu maneno yake ambayo ni ya uongo yawe yana mamlaka juu yenu. Na kwa sababu hiyo sasa hivi mko katika wivu na katika ugomvi. Na huu wivu na ugomvi umesababisha mapigano, umesababisha machafuko, umesababisha mtafaruku. Na ndio maana mnazungumza uongo kuchafuana. Mnazungumza uongo kuchafuana. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza rafiki. Kwa hiyo tamaa, anasema kila mtu huvutwa na kudanganywa na tamaa yake mwenyewe. Kwa hiyo nitarudia tena, wivu chimbuko lake huwa ni tamaa, na tamaa chimbuko lake ni Ibilisi. Sijui kama unaipata, naenda taratibu ili iweze kutumbukia ndani namna hiyo. Na kwa sababu hiyo basi tamaa ukiiruhusu, anasema inakuvuta na kukudanganya, na kwa sababu hiyo itaamsha wivu. Wivu ukiamka, maana yake ni kwamba utaanza kuzungumza uongo dhidi ya wengine na dhidi ya matukio fulani fulani. Aidha utazungumza uongo kujikweza, ama utazungumza uongo kuwachafua wengine ili waonekane wao ni duni na wewe ni bora zaidi. Na anasema hali hiyo lazima isababishe ugomvi, lazima isababishe mapigano katikati yenu. Nenda kwenye makanisa mangapi watu hawazungumzi? Kuna watu wangapi walikuwa ni marafiki leo hii hawazungumzi? Na ukiuliza na ukifuatilia kilichowavuruga ni maneno, sio kitu kingine chochote, ni maneno tu. Viji maneno vimepita hapa, vimepita pale, huyu kamsema yule, yule kamsema yule, yule kamsema yule. Sasa wengine mmekuwa ni wambea na wazushi kiasi kwamba hata Ibilisi anawakana. Yaani Ibilisi mwenyewe ambaye ni baba wa uongo anaona aibu. Yaani ukisema yule ni mtu wako, Ibilisi anasema yule sio wa kwangu. Sasa tuache hayo mambo. Kwa sababu usipoyaacha, utakapoenda kuingia kwenye maombi, wakati unaomba utakuwa unasukumwa na tamaa yako. Sio kwa sababu kingine, kwamba unamwomba Mungu akupe kitu fulani ili ukawaringishie wenzako. Na hilo ni tatizo. Hilo ni tatizo. Kwa hiyo kama wivu unanyanyuka ndani mwako, ni uthibitisho huo umetawaliwa na tamaa, na hiyo tamaa imetoka kwa Ibilisi. Sasa kama unanisikiliza haujazaliwa mara ya pili, haujatoa maisha yako kwa Yesu Kristo, una fursa hapa ya kuanza ukurasa mpya na Mungu. Kwa kufanya maombi yafuatayo. Sema, Bwana Yesu, ninaamini wewe ni mwana wa Mungu. Ulikufa msalabani ukaondoa dhambi zangu zote. Kisha ukafufuka na kunifanya mimi kuwa mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa wewe Ni Bwana. Asante kwa kunipokea katika maisha yako, nami sasa najitiisha kwako. Rafiki, kwa hayo maombi mafupi kabisa, ninakukaribisha katika familia ya Mungu, ninakukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama. Basi tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.